Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Imamu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imamu Ali karramallahu wajha anasema, lilinsani fadilatan, mwanadamu huyu unapomwangalia ana ubora au miubora ya aina mbili. Ubora wa kwanza mwanadamu ambao amejaliwa ni akili, al-aqlu. Akili mwanadamu amejaliwa kiasi ambacho kwamba akili hiyo hiyo amenyimwa nani? Amenyimwa mnyama. Akili hiyo hiyo mnyama amenyimwa, lakini amepewa mwanadamu. Lakini akili hiyo hiyo mwanadamu amepewa vile vile akapewa malaika. Lakini malaika amenyimwa ashahwa, amenyimwa matamanio, mwanadamu akapewa matamanio. Ndugu Waislamu, matamanio ndiyo yanakupeleka wewe kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kupitia akili ndiyo utayakontrol matamanio ili usimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika yeye hakupewa matamanio, ana akili peke yake. Akili unapoitazama na jinsi ilivyoumbwa, akili haikubaliani na makosa, inakubaliana na vitu vya kheri. Akili haichagui njia ya matope, inachagua njia iliyokuwa safi, tariqul haq. Akili inachagua njia ambayo ni ya haki. Akili inakubali mambo mazuri. Akili inakubali mambo ambayo ni mazuri katika jamii na sehemu yoyote ile. Akili inakataa mambo mabaya, na ndio maana unampata malaika yeye hamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani kwamba malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, hawamuasi yeye, wayafaaluna ma yu'marun, na wanafanya yale mambo ambayo wanaamrishwa, hawafanyi kinyume na hayo. Kwa sababu gani? Hawana matamanio. Matamanio ndiyo yanakushawishi wewe kukupeleka kwenye batil na kwenye mambo mabaya na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu malaika yeye ana akili, hana matamanio, hawezi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ana uwezo wa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile anao uwezo wa kuto kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia akili yake pindi anapoiendesha vizuri na kukontroli matamanio yake. Hapa ndio unakuja unaupata ubora wa mwanadamu zaidi ya malaika. Mwanadamu unapokontroli matamanio yako kupitia akili yako, ndio unakuwa bora kuliko malaika. Nakusudia nini? Nakusudia ukiachana na mambo mabaya, ukawa haumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mcha Mungu, wewe unakuwa bora zaidi ya malaika. Kwa sababu malaika hamuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu hakupewa shahawati, hakupewa matamanio. Wewe umepewa matamanio, lakini vile vile haumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unakuwa bora kuliko hata malaika. Lakini kinyume chake, unapofanya mambo mabaya, ukafuata matamanio, ukaiacha akili, wewe unakuwa ni mbaya kuliko hata mnyama. Na ndio maana sasa hivi unaona vitendo vya kinyama, vitendo vya ovyo ovyo ambavyo akili ya mwanadamu haikubali, vitendo vya ushoga, vitendo vya kuingiliana wanaume kwa wanaume, vitendo vichafu kiasi ambacho kwamba mnyama hawezi kuvifanya hivyo vitendo. Wewe mwanadamu sasa hapo ndipo unakuwa nani? Unakuwa ni mbaya kuliko hata mnyama. Na ndio maana kuna kauli zetu hizi ambazo tunasema kwamba mtu huyu ni mbaya mno kuliko hata mnyama, kiasi ambacho kwamba mnyama hawezi kufanya mambo ambayo unayafanya wewe. Angalia ulimwengu wetu wa sasa hivi jinsi ulivyo, ndugu Waislamu. Unampata mtu mmoja tu anafyatua bomu linaenda kulipua sehemu linaua mamilioni. Mtu mmoja tu anatengeneza sumu inaleta ugonjwa, ugonjwa huo unaua mamilioni ya watu. Mtu mmoja tu anatengeneza gonjwa lolote lile baya, yeye ndo kalitengeneza, mmoja tu, gonjwa hilo linasababisha linaua mamilioni ya watu.
Kiasi ambacho kwamba mnyama hawezi kufanya hivyo. Kwa hivyo huyu mtu amekuwa ni mbaya, amempita hata mnyama ambaye hajapewa akili, amepewa matamanio. Ndugu Waislamu, Ali bin Abi Talib anatuambia kwamba kwa mwanadamu kuna fadhila mbili, kuna miubora miwili. Ubora wa kwanza ndio huu ambao tumeusherehesha walau kwa uchache, lakini kuna bahthi kubwa sana kuhusiana na hili ndugu Waislamu. Lakini ubora wa pili, Imamu Ali bin Abi Talib anasema mantiqun, yani aqlun wa mantiqun. Huu ni ubora wa pili. Mwanadamu anaongea, mwanadamu anasherehesha mambo, anazungumza. Lakini Ali bin Abi Talib anatuambia fabila aqli yastafidu. La ilaha illallah. Kupitia akili mwanadamu ndio anafaidika kupitia akili yake, sababu akili ndio inamuongoza kwenye vitu vya kheri na inamtoa kwenye vitu vya shari, ndugu Waislamu. Lakini wabilmantiqi yufidu, na kupitia mdomo wake kuzungumza ndio anafaidisha watu. Sasa hapa kuna njia mbili. Kupitia huu mdomo, naomba tusikilizane vizuri na tuwe makini ndugu Waislamu. Huu mdomo huu unasubiria uzungumze kile ambacho umekifikiria, kile ambacho umekipanga kupitia akili au shahawati zako, matamanio yako. Sasa kama akili yako umeiacha, umefuata matamanio, mdomo wako utaropokwa, mdomo wako utaropokwa na utatoa maneno machafu. Ndio maana unampata mtu anatoa matusi, hana maneno mazuri. Kila unapomkuta yeye maneno yake ni machafu, mabaya, hana kauli nzuri. Kwa sababu gani? Anachokitoa hakifikirii, anachokitoa hakitoki katika akili yake, kinatoka katika matamanio yake, kwa sababu yeye mambo yake ni mabaya na sio mazuri, ni mambo ambayo hayaendani na akili. Wala aqlu la yakbalu hadhihi lumur, na akili haikubali haya mambo anayoyafanya. Kwa hiyo nampata kupitia mdomo wake, la yufidu bal yukharibu, hafaidishi bali anaharibu jamii, anaharibu watu wengine kupitia kauli yake. Kauli moja tu unaweza ukaharibu watu. Kauli moja tu unaweza ukasimama mbele ya jamii ukatoa neno moja tu, neno hilo likaharibu watu wote. Neno ambalo sio la msingi, neno ambalo likasababisha kugombanisha watu, Waislamu na Wakristo, neno ambalo likasababisha kuharibu watu wote, jamii ya watu na watu wote. Neno hilo likaenda mbali mno. Neno hili, neno moja, ndugu Waislamu. Kwa sababu gani? Wewe umefuata shahawati, haujafuata akili. Kwa hiyo ukifuata akili sasa, ndo hapa anaposema fabil mantiqi au wabil mantiqi yufidu, kupitia kauli yako ndio unafaidisha watu unachokizungumza. Kuna baadhi ya watu mashallah, ukimsikiliza anavyoongea mpaka unapata raha, unatamani asimalize. Kwa sababu gani? Anafaidisha katika mazungumzo yake, anazungumza point, anazungumza mambo mazuri na ni ya kheri. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ni bahthi nzito ambayo Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu sharif anatufunza na anatuelekeza. Ni maneno mafupi, lakini ni maneno ambayo fihi umq wa fihi ba'th wa fihi tadbir wa fihi al-i'tibar wa fihi kulla shay min al-fawaid mawjuda fi hadha al-kalam li Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie akili iliyokuwa nzuri na salama, atujalie mantiq iliyokuwa nzuri na salama. Walhamdulillahi rabbil alamin.